Za wakati huu mwananchi, karibu sana Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz na anazungumza na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Yanga. Yes, Yanga Sports Club, Ally Kamwe. Limefungwa dirisha la usajili na Young Africans imekwisha sajili majembe yake. Tunazungumza nini hapa na meneja habari huyu hapa? Salamu alaikum ndugu yangu.
Umetumia neno zuri, tumeshusha majembe.
Majembe.
Bana, tuseme kwanza alhamdulillah. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha yale ambayo tuliyatamani. Unajua sisi wanadamu, nakupa sasa hekima hapa. Sisi wanadamu tumeumbwa kutamani. Mambo tunayoyapanga tunayapanga kwenye kutamani, kwamba mwakani natamani nioe, natamani nijenge nyumba, natamani ninunue gari. Kwa sisi Yanga tulitamani kuwa na mshambuliaji mwenye viwango kama Joseph, kuwa na winga mwenye kiwango kama Okra, kupata midfielder local mwenye kiwango kikubwa kama Shehani. Sasa hiyo ilikuwa ni matamanio yetu kutokana na ripoti ya benchi la ufundi. Sasa kwenda kupata hapo bidi pia umshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unaweza ukatamani ukapanga jambo lako, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio analifanikisha.
Okay.
Siku ya jana imekuwa siku ngumu kweli kweli toka nimeanza maisha na klabu ya Young Africans. Wewe ni shuhuda.
We.
Jana ilikuwa siku ngumu humu ndani hapa kunyweka, watu hawakula, hakuna aliyefunga jicho. Kwa nini? Kwa sababu Joseph Guede watu walikuwa wanamsaka kweli kweli, na taarifa ambazo watu hawajazifahamu, watu bwana amevunja contract yake kule Uturuki. Klabu nyingi za Morocco zilikuwa zinamshawishi arudi Morocco kwa sababu wanajua balaa lake. Lakini tu engineer, vice president, CEO wetu Andre Mtine, mwanasheria wa club Zayana Abdul, hata wewe ulishiriki alikuwa kuomba dua jana, ofa yetu ikubaliwe, na mwamba akakubali, akasema nakuja kuleta mateso kwa wapinzani hapo Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, dili ya mwisho, dili kubwa, dili ya maana ikakamilika na tukahitimisha dirisha dogo tukiwa na Joseph Guede, tukiwa na Augustine Magic Man Okra, tukiwa na Shehani. Ulipost ukaandika ni nini? Shehani uliandika neno moja juzi, makombora, kata vipande makombora yale.
Makombora ya Shehani yale alikuwa na balaa la makombora ya Shehani, likija limekuja.
Kuja alafu ujue yule Shehani anapiga makombora ya Kirusi. Makombora ya Kirusi ni nini? Yaani makombora ya Kirusi ni sawasawa na maneno ya Mzaramo kwenda kwa Mdengereko. Unajua Mzaramo huwa ateti anakusema ukiwa unaonana naye, yani hana kona kona.
Anakuchana.
Alwatani anakuchana anakuchana. Sasa ndiyo kombora la Shehani. Huwa alimpi kipa stress, sio lizunguke huku, sio lipitishe wapi, analiinua kombora lake linakufuata dai.
Linakuja.
Sasa ni wewe uamue, uipende familia yako ukwepe, au uifuate kiburi udake uende hospitali.
Ufe.
Shehani hatari kweli. Dirisha hili shekhe, tumeleta watu.
Bwana. Kuna watu wanaonaona tu hawaamini, hawaelewi.
Yule striker Joseph amecheza FAR Rabat na kuonyesha kitu hapa ndugu yangu, na utawaambia hapa, onyesha wanayanga hapa.
Nionyeshe, nionyeshe. Na mimi nitawaonyesha wana Yanga TV hapo.
Aha. Bado umelala. Nimeamka. Nani huyu?
Kibabage.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 6:36 usiku.
Kaandika nini?
Nipigie kaka, nipigie. Nipigie mara tatu.
Kibabage amecheza Difaa El Jadid. Kibabage alikuwa hajui Yanga tunamtambulisha nani. Baada ya kumuona Joseph kapandishwa, alinitafuta sana, simu ikawa inaita mno. Jana mimi simu niliblock kwa sababu marafiki zangu wengi, unajua ndio usajili wa kwanza ambao haukuvuja dirisha dogo kabisa.
Au kuvuja.
Umeelewa? Na marafiki zangu wengi ni watu wa chokochoko. Bwana vipi? Kwa jana nikapiga pini wote, sitaki kuongea na mtu yoyote jana. Kwa akanitafuta sana Kibabage. Niliwasha simu nipo nyumbani hivi, nakuta message, nipigie bwana, nipigie. Nikampigia, vipi ndugu yangu, una shida gani usiku? Akaniambia, ndugu yangu, mmeleta mashine ya kuja kukua watu.
Kudadadeki.
Kaambia, umemjuaje? Mimi nimecheza Difaa El Jadid. Huyo mwamba alikuwa anacheza FAR Rabat.
FAR Rabat ya Morocco.
Amekuja kucheza mechi uwanjani kwetu na kufa kamba tatu. Hiyo huyo mwanaume anatia kamba mbili.
Kama uamini muulize Msuva. Nikamwambia Kibabage, akaniambia kaka, mimi mpaka msimu unaisha guarantee naweza kuwa na assist 10. Kaniambia mpaka msimu unaisha guarantee naweza kuwa na assist 10.
Anaweza akawa na assist 10.
Yule bwana kinachokatiza hivi, unajua maana ya kukatiza?
Kinachopita mbele yake anacho.
Amekitumia. Yaani kama ni cross na cross yule, faida ya Joseph anamrahisishia kazi mpiga cross. Yeye akwambii aina gani ya cross, anakwambia lete cross.
We lete.
Ni juu twende, chini twende, katikati twende.
Twende.
Atafunga na kichwa na tumbo na mguu. Yaani Joseph amekamilika shekh. Maneno ya Kibabage.
Maneno ya Kibabage.
Akaniambia sasa acha na kufunga. Joseph ana mwendo, anakimbia, ana nguvu. Mazoezi yake ana sprint, yes.
Watu kwenye PS wanaita kusprint.
Mazoezi ambayo alikuwa anafanya Morocco, kwa mujibu wa Kibabage, alikuwa anafungwa ngamia nyuma. Unacheka nini?
Hiyo kufungwa ngamia ndo na imagine sasa mtu akifungwa ngamia.
Alikuwa anamfunga ngamia na kamba, alafu Joseph anamkimbiza ngamia kwenye mchanga. Toka nduki na ngamia
Na Morocco kuna mchanga.
jangwa yakimbiza, alafu anapiga filimbi anasimama. Sasa angalia uzito wa ngamia, angalia mchanga, alafu mtu anakimbia spidi kama Usain Bolt. Ndio hawa mabeki wa kuvuta mtu hivi. Nimempigia simu Sheria Ngoja asubuhi, naomba jezi maalum ya Joseph kwa sababu zitavutwa sana, hashikiki.
Ya Joseph zitavutwa sana.
Kibabage huyo. Nikamwendea Simon Happy God Msuva.
Ukasema kwamba Kibabage kwa sababu yeye beki pengine akawa yani alimkaba alikutana.
Lakini yeye alimkaba aliona.
Okay.
Nikampigia. Sasa simpigia Simon Msuva, kuna mchezaji wetu wa zamani wa Yanga. Mimi wewe nataka nikuonyeshe ushahidi.
Una ushahidi mwingi, lete baba.
Hivi wanachama, mashabiki wanavyoangalia hii video wasijue kama natania. Twende.
Ushahidi mwingine.
Sifanyi utani mimi.
Hizo hapo chat.
Huyu nani?
Huyu ni
Simtaje jina. Mchezaji si unajua wa zamani wa Yanga?
mchezaji alikuwa anafanya kazi chafu.
Wewe kodi zako rahisi.
Ah, imejulikana.
Hapo anashangilia goli la Joseph. Mchezaji alikuwa anafanya kazi chafu za Yanga.
Chafu.
Au tuonyeshe tu wanachama.
Tuwape tusiwape.
Wile unaweza kupata hii cameraman. Oh, hiyo utani. Unampata?
Mchezaji alikuwa akifanya kazi chafu.
Au utaiweka.
Hiyo picha utawapa.
Utaiona. Akatuma ujumbe wake. Sikiliza.
Shisha, mambo vipi? Unanunua hii striker mzuri sana. Mimi
Oh, basi basi basi. Umeelewa sijui?
Nimeelewa.
Amesemaje? Umenunua huyo striker mzuri sana.
Mmenunua striker mzuri sana.
Usingizi wangu jana ukawa raha mustarehe. Yaani nasoma wale wachambuzi wanaandika sijui nini, sijui nini. Nikasema hawa wanaozungumza ni wachezaji ambao wamecheza na Joseph kwenye pitch, wao wanamjua.
Wamecheza naye.
Mimi nikae nimsikia mtu wa Morogoro eti anachambua.
Anachambua mtu kutoka huko Sango la Chole.
Kasema Joseph ni mashine kaka, hatari.
Na ushahidi hatujaupata kwa watu. Watu baki. Watu waliocheza naye.
Wachezaji wacheza naye. Yaani uendelee kusikiza mbele anasemaje.
Ah, basi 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 basi.
Mbele kaongea mazito huku.
Kasema mengi.
Alisema kabisa yani huyu akamtaja mtu mwingine mara tatu yake.
Huyu na yule. Kwamba huyu na yule
Mara tatu yake. Kataja jina hapa. Mimi nikasema Akasema
Joseph. Unajua kuna yule Guardiola anaitwa Joseph Guardiola. Na huyu Joseph kuna G, yani kote kuna Pep G.
Joseph Guardiola. Yes. Joseph G. Kwa hiyo huyu kwa mtu ambaye hajui jina la mwisho, mwite Joseph G.
G.
Mtu hatari kweli kweli.
Pep G.
Basi tumepata mtu. Bana wana Yanga, mimi jana nimelala usingizi mzuri kweli kweli. Kwa sababu nimeona sasa kikosi chetu kimesheheni ubora kila upande.
Kila sehemu imenyoka.
Kila upande. Yaani sasa hivi kwenye idara ya striker pale unamkuta Kennedy Musonda, unamkuta Joseph Guyo, unamkuta Clement Mzize. Tatu hiyo ambayo kwa kila mechi tukiweka hat-trick ni goli 9. Ukija huku unampata Paco Maxim pia Zeo, unampata Okra.
Okra Magic.
Ikija mechi tukipata goli mbili, goli mbili, nne hizo. Tukija hapa katikati kuna Pacome Zouzoua, kuna Mudathir, kuna Aucho, kuna Sure Boy, kuna jamani kuna Mkude, kuna yani tuna hazina ya midfielder timu yetu. Inasubiri kumkanda mtu. Yaani hawa viungo wetu hawa na mawinga wetu hawa pembeni.
Wakienda kupata wachezaji kama kina Dullah Mbabe, yani Dullah Mbabe aje amkabe Max, Dullah Mbabe aje amkabe Okra, naamini labda huo mchezo uwe ni mchezo wa kickboxing, na pia yenyewe hauruhusu kukabana.
Hapo ndo kitawezekana.
Ni kickboxing.
Tupigane.
Lakini kama ni mpira hivi, Dullah Mbabe na minyato ile ya Kobe, tena
Tena.
tumepata muda wa mwezi mmoja kila mtu kuboresha timu yake. Sisi
Kusajili na kufanya mazoezi. Sio kusajili tu.
tumeongeza watu wetu hao, tunawaambia huu muda kama hamkuutumia vizuri
Watatu. Tena.
tena.
Bwana, mimi nataka
Tuweke msisitizo, tulipata mwezi mmoja wa watu kuboresha timu zao na kufanya mazoezi.
Kwa maana kusajili na kufanya mazoezi.
Kama haukutumia huu muda kutafuta wachezaji wa mdengereko, unajua Mzalamu huwa ateti anakusema ukiwa unaonana naye, yani hana kona kona.
Anakuchana.
Alwatani anakuchana. Sasa ndiyo kombora la Shehani. Huwa alimpi kipa stress, sio lizunguke huku, sio lipitishe wapi, analiinua kombora lake linakufuata dai.
Linakuja.
Sasa ni wewe uamue, uipende familia yako ukwepe, au uifate kiburi udake uende hospitali.
Ufe.
Shehani hatari kweli. Dirisha hili shekhe, tumeleta watu.
Bwana, Kuna watu wanaonaona tu hawaamini, hawaelewi.
Yule striker Joseph amecheza FAR Rabat na kuonyesha kitu hapa ndugu yangu, na utawaambia hapa, onyesha wana Yanga hapa.
Nionyeshe, nionyeshe. Na mimi nitawaonyesha wana Yanga TV hapo.
Aha. Bado umelala. Nimeamka. Nani huyu?
Kibabage.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 6:36 usiku.
Kaandika nini?
Nipigie kaka, nipigie. Nipigie mara tatu.
Kibabage amecheza Difaa El Jadid. Kibabage alikuwa hajui Yanga tunamtambulisha nani. Baada ya kumuona Joseph kapandishwa, alinitafuta sana, simu ikawa inaita mno. Jana mimi simu niliblock kwa sababu marafiki zangu wengi, unajua ndio usajili wa kwanza ambao haukuvuja dirisha dogo kabisa.
Au kuvuja.
Umeelewa? Na marafiki zangu wengi ni watu wa chokochoko. Bwana vipi? Kwa jana nikapiga pini wote, sitaki kuongea na mtu yoyote jana. Kwa akanitafuta sana Kibabage. Niliwasha simu nipo nyumbani hivi, nakuta message, nipigie bwana, nipigie. Nikampigia, vipi ndugu yangu, una shida gani usiku? Akaniambia, ndugu yangu, mmeleta mashine ya kuja kukua watu.
Kudadadeki.
Kaambia, wewe mjuaje? Mimi nimecheza Difaa El Jadid. Huyo mwamba alikuwa anacheza FAR Rabat.
FAR Rabat ya Morocco.
Amekuja kucheza mechi uwanjani kwetu na kufa kamba tatu. Hiyo huyo mwanaume anatia kamba mbili. Kama uamini muulize Msuva. Nikamwambia Kibabage, akaniambia kaka, mimi mpaka msimu unaisha guarantee naweza kuwa na assist 10. Kaniambia mpaka msimu unaisha guarantee naweza kuwa na assist 10.
Anaweza akawa na assist 10.
Yule bwana kinachokatiza hivi, unajua maana ya kukatiza?
Kinachopita mbele yake anacho.
Amekitumia. Yaani kama ni cross na cross yule, faida ya Joseph anamrahisishia kazi mpiga cross. Yeye akwambii aina gani ya cross, anakwambia lete cross.
We lete.
Ni juu twende, chini twende, katikati twende.
Twende.
Atafunga na kichwa na tumbo na mguu. Yaani Joseph amekamilika shekh. Maneno ya Kibabage.
Maneno ya Kibabage.
Akaniambia sasa acha na kufunga. Joseph ana mwendo, anakimbia, ana nguvu. Mazoezi yake ana sprint, yes.
Watu kwenye PS wanaita kusprint.
Mazoezi ambayo alikuwa anafanya Morocco, kwa mujibu wa Kibabage, alikuwa anafungwa ngamia nyuma. Unacheka nini?
Hiyo kufungwa ngamia ndo na imagine sasa mtu akifungwa ngamia.
Alikuwa anamfunga ngamia na kamba, alafu Joseph anamkimbiza ngamia kwenye mchanga. Toka nduki na ngamia
Na Morocco kuna mchanga.
jangwa yakimbiza, alafu anapiga filimbi anasimama. Sasa angalia uzito wa ngamia, angalia mchanga, alafu mtu anakimbia spidi kama Usain Bolt. Ndio hawa mabeki wa kuvuta mtu hivi. Nimempigia simu Sheria Ngoja asubuhi, naomba jezi maalum ya Joseph kwa sababu zitavutwa sana, hashikiki.
Ya Joseph zitavutwa sana
Kibabage huyo. Nikamwendea Simon Happy God Msuva.
Ukasema kwamba Kibabage kwa sababu yeye beki pengine akawa yani alimkaba alikutana okay.
Lakini Yesu alimkaba, aliona. Nikampigia. Sasa simpigia Simon Msuva, kuna mchezaji wetu wa zamani wa Yanga. Mimi wewe nataka nikuonyeshe ushahidi.
Una ushahidi mwingi, lete baba.
Hivi wanachama, mashabiki wanavyoangalia hii video wasijue kama natania. Twende.
Ushahidi mwingine.
Sifanyi utani mimi.
Hizo hapo chat.
Huyu nani?
Huyu ni
Simtaje jina. Mchezaji si unajua wa zamani wa Yanga?
mchezaji alikuwa anafanya kazi chafu.
Kwa kodi zako rahisi.
Ah, imejulikana.
Hapo anashangilia goli la Joseph. Mchezaji alikuwa anafanya kazi chafu za Yanga.
Chafu.
Au tuonyeshe tu wanachama.
Tuwape tusiwape?
Wile unaweza kupata hii cameraman. Oh, hiyo utani. Unampata?
Mchezaji alikuwa akifanya kazi chafu.
Au utaiweka.
Hiyo picha utawapa.
Utaiona. Akatuma ujumbe wake.
Ah, shisha.
Sikiliza.
Shisha, shisha. Mambo vipi? Ah, unanunua hii striker mzuri sana. Mimi
Oh, basi basi basi. Umeelewa sijui?
Nimeelewa.
Amesemaje?
Mmenunua striker mzuri sana.
Umenunua huyo striker mzuri sana. Usingizi wangu jana ukawa raha mustarehe. Yaani nasoma wale wachambuzi wanaandika sijui nini, sijui nini. Nikasema hawa wanaozungumza ni wachezaji ambao wamecheza na Joseph kwenye pitch, wao wanamjua.
Wamecheza naye.
Mimi nikae nimsikia mtu wa Morogoro. Eti anachambua.
Anachambua mtu kutoka huko Tango la Chole.
Kasema Joseph ni mashine kaka, hatari.
Na ushahidi hatujaupata kwa watu. Watu baki. Watu waliocheza naye.
Wachezaji wacheza naye. Uendelee kusikiza mbele wanasemaje.
Ah, basi basi basi.
Nikasema akasema
Joseph. Unajua kuna yule Guardiola anaitwa Joseph Guardiola. Na huyu Joseph kuna G, yani kote kuna Pep G.
Joseph Pep Joseph Guardiola. Yes. Joseph G. Kwa hiyo huyu kwa mtu ambaye hajui jina la mwisho, mwite Joseph G.
G.
Mtu hatari kweli kweli, basi tumepata mtu.
Pep G.
Bana wana Yanga, mimi jana nimelala usingizi mzuri kweli kweli kwa sababu nimeona sasa kikosi chetu kimesheheni ubora kila upande.
Kila sehemu imenyoka.
Kila upande. Yaani sasa hivi kwenye idara ya striker pale unamkuta Kennedy Musonda, unamkuta Joseph Guardiola, unamkuta Clement Mzize. Tatu hiyo ambayo kwa kila mechi tukiweka hat-trick ni goli 9. Ukija huku unampata Paco Maxim pia Zeo, unampata Okra.
Okra Magic.
Ikija mechi tukipata goli mbili, goli mbili, nne hizo. Tukija hapa katikati kuna Pacome Zouzoua, kuna Mudathir, kuna Aucho, kuna Shua Boy, kuna jamani kuna Mkude, kuna yani tuna hazina ya midfielder timu yetu. Inasubiri kumkanda mtu. Yaani hawa viungo wetu hawa na mawinga wetu hawa pembeni wakienda kupata wachezaji kama kina Dullah Mbabe, yani Dullah Mbabe aje amkabe Max, Dullah Mbabe aje amkabe Okra. Naamini labda huo mchezo uwe ni mchezo wa kickboxing.
Hapo ndo kitawezekana.
Na pia yenyewe hauruhusu kukabana. Yaani kickboxing.
Tupigane.
Lakini kama ni mpira hivi, Dullah Mbabe na minyato ile ya Kobe. Tena.
Tena.
Tumepata muda wa mwezi mmoja kila mtu kuboresha timu yake. Sisi
Kusajili na kufanya mazoezi. Sio kusajili tu.
tumeongeza watu wetu hao Tunawaambia huu muda kama hamkuutumia vizuri
Watatu. Tena.
Tena.
Bwana, mimi nataka
Tuweke msisitizo. Tulipata mwezi mmoja wa watu kuboresha timu zao na kufanya mazoezi.
Kwa maana kusajili na kufanya mazoezi.
Kama hauzaji wazuri, ukaenda kuchukua kina Dullah Mbabe, ukaenda kuchukua kina Baruan Muhuza. Tena.
Tena.
Na huo sio utani.
Sio utani.
Zitafika. Tena.
Tena. Ali, tumalizie hapa. Unajua unatakiwa uongeze grade yako ya ukocha eh? Kutoka C kwenda B kwenda mpaka A sasa pale.
Ameniambia Oscar Milambo mwezi wa pili inshallah na kwenda kupiga kozi ya B.
Sawa. Sasa ukiwa kama kocha, kama Mwalimu Gamondi ambaye alikuwa anatamani sana jambo lake, alikuwa akipiga simu sana kwa viongozi kwamba nipate mtu, na sio mtu tu, nipate watu. Watu wamewapata. Zile tak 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 za zile tak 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 tak. Ukiwa kama sasa mtu ambaye unaupenda mpira, unaufundisha na unafanya vizuri, ukaletewa jambo lako, nataka tushare yani ile furaha, ile hali ambayo anayo sasa hivi Gamondi.
Sijakupa. Mimi friji langu bovu, kwa ukiniuliza vitu nakuwa nakumbuka zaidi. Jana Gamondi usiku baada ya kuambiwa bana yule mshambuliaji wako tumeshampata. Gamondi alitoa kicheo kimoja iko kama iko, lakini chenyewe kilikuwa kidogo cha muendelezo, afu kirefu, afu sauti yake kidogo ina tune nzuri.
Cha kizungu.
Sasa sauti yako hii, je, sauti yako hii Alwatan ukicheka ina muunganiko.
Tak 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 tak.
Wa shida, matatizo. Yaani wewe haucheki. Wewe huwa No, unaonyesha meno.
Unapata tabu. Okay.
Kwa sababu ukicheka wewe kicheko chako kinazuiliwa automatic.
Okay.
Unapitia magumu. Na kuhurumia sana Alwatan. Sasa alifurahi sana Gamondi akasema, ndugu zanguni, nitachukua ubingwa wa ligi ikiwezekana mechi 5 kabla. Inawezekana nikabeba kombe la Azam Sports Federation, finali timu isiingie uwanjani. Inawezekana na hii CAF Champions League sasa tukafika nusu finali, kwa sababu mashine ambazo zimekuja ni mashine ambazo straight zinaingia kwanza kucheza michuano ya kimataifa na zina uwezo.
Okay.
Yaani mtu kama Augustine Okrah ni tita kakupa goli. Na sasa hivi amekuja, nimeona hapa.
Okrah Magic nimemuona.
Kidogo kupiga maneno kidogo hapo. Azungumze. Je, Okrah yazungumza na wananchi.
Hajaongea na watu.
Hapa nikitoka naenda kumchukua, anakuja kuzungumza na wananchi kidogo, aelezee. Afanye kazi yake. Joseph ndo nilikwambia. Ni mwana mkatize. Yaani wewe katiza.
Katiza ana wewe.
Yaani ni mwana mkatize. Sasa hivi kina Maxi hawataki tena kuingia kwenye box. Katiza tu mpira ki. Joseph Gwede.
Ndugu yangu, nenda kamlete mtu pale.
Nikamleta Augustine Okrah.
Mwananchi, mimi nikutakia kila la heri, endelea kufuatilia Yanga TV. Sehemu pekee ambapo unapata raha kama hizi. Utazipata wapi kama sio Yanga TV pekee? Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka, Willy Classic. Kwa heri.